Zimemalizika dakika 90 hapa katika uwanja wa Manungu Turiani. Shabiki wa Mtibwa Sugar yupo bado mpaka sasa hivi uwanjani. Baba, mbona umechafuka hivi?
Naam. Furaha.
Umechafuka kwa furaha?
Furaha ndio imenifanya mpaka nimechafuka mjomba.
Kwa alama moja.
Yaani kwa alama moja, so yani kwamba ni alama moja tulipata, yani kwamba mimi kama mimi binafsi sijafurahi, ila nimefurahi kutokana na Simba kuja kucheza uwanja Manungu. Pia nimefurahi kwamba timu yangu imepambana kupata sare. Pia Simba si unajua timu kubwa. Simba timu kubwa, Simba ina wachezaji wazuri, Simba ina kila kitu. Ila imekutana na Mtibwa Sugar ambayo walikuwa wanaidharau, mara wamekuja matokeo yao. Wamekuja matokeo yao hapa, lakini ulichokiona wewe mwenyewe mwandishi umekiona kwamba wachezaji wangu wamepambana, tumeambulia sare ya kutokufungana. Alhamdulillah.
Mlijipangaje? Mlitegemea hichi ambacho kimetokea kingetokea?
Hapana, lengo la mazumuni tupate ushindi. Ila kilichotokea ndio hicho, tunashukuru Mungu.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Madizini.
Madizini, ili dude limetoka wapi hili?
Hili dude limetoka Madizini. Hili dude limetoka Madizini.
Bila shaka ni nembo ya Mtibwa Sugar.
Hii ni nembo ya Mtibwa Sugar kama unavyoona.
Katika uwanja wa Manungu kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka 23 mnawaona hapa Simba wakitua. Kwa namna gani mna furaha ama mmepokeaje ujio wa Simba?
Yaani tuseme kwamba ni furaha lazima iwepo, na tumefurahi sana kuiona Simba kwenye uwanja wa Manungu, na tunatarajia hata Yanga nao watakuja, Azam watakuja, KMC watakuja, kwamba yani ni furaha kwa uwanja wetu kufunguliwa, kwamba timu zote kufika kwenye uwanja wa Manungu.
Kabla hujaja hapa Mtibwa, hapa uwanjani kuna madaraja. Wanasema kuna daraja hilo ukipita tu, ukivuka tu basi ukija hapa uchomoki. Timu yoyote ile. Hebu zungumza na watu ambao wanakuja hapa kwa sababu tayari mnyama ameacha alama mbili.
Hiyo imani sio kabisa hiyo.
Kumbe sio
Hiyo imani sio. Hakuna kitu chochote. Ila ni mpira tu mjomba, mpira tu. Hamna kitu chochote.
Ukipata nafasi ya kuongea na wachezaji wa Mtibwa Sugar utawaambia nini?
Yaani Mtibwa Sugar mimi kila siku nipo nao. Yaani hapa kwenyewe ningetoka naelekea kambini.
Unaenda kuwaambia nini?
Yaani nitaenda kuambia wanangu mmepambana sana. Na mimi kama mimi mwenyewe nafurahi sana kwa kilicho mlichokipata uwanjani.
Nani man of the match leo? Anacheka.
Kwa upande wa Mtibwa? Salum Kihimbwa.
Salum Kihimbwa. Alikuwa anampoteza poteza Sadio Kanouté pale.
Yaani kapotea, sio Kanouté tu. Sio Kanouté alipotea. Amepotea mpaka Shomari Kapombe. Achana na Shomari Kapombe, kapotea mpaka Onyango. Kwa hiyo timu imepambana.
Ongea na mashabiki wenzako wa Mtibwa.
Hawa mashabiki wenzangu nawaambia kwamba tuendelee kuja kwa wingi kwenye uwanja wa Manungu, tuje kuisupport timu ili endelee kufanya vizuri. Hii matokeo yaliyotokea leo ya kutokufungana ni hali ya mchezo. Na wenyewe wanaelewa kwamba Simba timu kubwa. Kwa hiyo waendelee kuja uwanjani. Mimi nawaomba waendelee kuja tuje kuisupport timu yetu ya Mtibwa ili endelee kufanya vizuri. Na unajua sisi tupo kwenye nafasi sio, tupo nafasi chini za mwisho chini. Kwa hiyo waendelee kuja ili tuendelee kufanya vizuri na timu yetu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Saleh Chomboko.
Chomboko fresh mwanangu, hichi hapa. Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.